Bibi Bahati, nimekutafuta kwa muda mrefu. Niliambiwa wewe ndo unajua kila kitu cha maisha ya mamangu Hilda, na wewe ndo ambaye ulimzalisha pindi nilipozaliwa mimi. Mimi naitwa Aisha. Nilijulikana kama ni mdogo wake na Hilda, lakini ni mtoto wa Hilda. Bibi Bahati, nini ambacho kilimpata Hilda? Kwa nini Hilda alitokea kunichukia hivi? Unajua, niliposikia kwamba wamepata mahali ambapo unakaa, nilifurahi kwa sababu mchungaji alinihakikishia ni lazima niweze kujua ili niweze kumsamehe, kwa sababu sijui ni nini ambacho kilitokea katika maisha yake. Nimekuwa naishi kama ni mtu nisiyekuwepo katika hii dunia.
Binti yangu, kiukweli katika kumbukumbu zangu ni kweli nilimzalisha mama yako. Mama yako alibeba mimba yako na alipewa na baba yake wa kambo. Mama yake aliolewa na mwanaume, na huyo mwanaume alikuwa ni mwanaume mshenzi. Alikuwa anamfanyia Hilda vituko vya ajabu. Hilda anavyosema alienda akamwambia mama yake, na mama yake alimwambia labda anamtaka huyo baba yake wa kambo. Ilienda mbali zaidi, na kila wakati huyo baba yake wa kambo alikuwa anamtumia Hilda pindi anapotaka yeye. Hakuwa na mahali pa kuweza kusema. Alitamani aseme lakini alishindwa.
Ina maana bibi hakumsikiliza mtoto wake? Ilikuwaje mpaka bibi akashindwa kumsikiliza mtoto wake? Ina maana alikuwa aone kama anamuumiza kiakili. Ilikuwaje sasa? Bibi alikufaje? Na huyo baba wa kambo wa mama alikufaje? Na je, ilikuwaje mama akaja akaishi kwako? Ni nini ambacho kilimkuta? Kwa sababu hata mimi sielewi. Yawezekana hii ndo chuki kubwa ambayo ameibeba moyoni mwake na alikuwa hataki kuniambia chochote mpaka mimi nilipoamua kuutafuta ukweli. Bibi Bahati, naomba usinifiche, niambie kila kitu kilichotokea.
Pole sana Aisha, najua namna unavyojisikia, lakini hii ilikuwa ni kitambo na inabidi usahau na kuyaacha maisha ya zamani ili uweze kuishi kwa sasa. Unaweza ukawa umepitia changamoto nyingi, lakini angalau uko hai, kwa sababu baada ya babake wa kambo kumtumia Hilda na Hilda alivyokuwa hana jinsi ya kuweza kufanya, mama yake hakutaka kumsikiliza. Mama yake alikuwa ni mlevi kupita kiasi, na wakati mwingine alimtukana Hilda bila kujua anamuumiza mtoto wake. Hilda alivyojigundua kwamba ana mimba yako, alivyomwambia baba yake wa kambo, baba yake wa kambo alimgeuzia kibao kwamba Hilda amebeba mimba huko na vijana wa hovyo, anataka kuja kumbebesha mzigo. Mama yake aliamua kumfukuza. Hilda aliamua kutaka kukutoa. Alijaribu kila njia, lakini ilishindikana. Alikuja kwangu na sikuona namna ya kuweza kumfukuza, kwa sababu ningemfukuza angeweza akafanya kitu kibaya, hata akajiua.
Bibi Bahati, ni nini sasa kilitokea?
Na bibi alikufa tu hivyo. Na babu je? Huyo baba yangu, babu baba, ni nini kilimpata?
Kiufupi ni kwamba baba yako ni mama yako alimuua Hilda. Alilipiza kisasi kutokana na yale yaliyomtokea, na aliamua kutokomea, na watu hawakujua kabisa ni wapi ameelekea, na haikuweza kusemwa kwamba ni yeye amemuua. Iliishia hivyo tu. Lakini mimi nilijua kwa sababu aliniambia atalipiza kisasi. Bibi yako siku moja alikunywa pombe sana, akalalamika kichwa kinamuuma, akaenda nyumbani, alimeza sijui na dawa gani, tukamkuta amekufa asubuhi. Kwa hiyo hiyo ndo story ilivyokuwa. Pole.
Ndiyo maana mama ananichukia, ndiyo maana ananiita mdogo wake, na wakati mwingine hanioni kama mtu mwenye thamani. Huwa alikuwa ananitumia kwenye matukio yake mabaya tu. Sasa nimeelewa, ni kutokana na yale ambayo alipitia, ndiyo maana.
Tobias, leo nilienda mahakamani. Nimekutana na Mira. Mira jeuri, Mira kiburi, Mira ambaye anafanya biashara za ajabu. Leo amekuwa ni mdogo na imekuwa ni ya kushangaza kwa sababu imekuwa ni haraka sana. Sikutegemea kile kiburi cha Mira aweze kukubali kwa haraka namna hii. Tobias anahitaji msamaha, lakini mimi nadhani nimwache kwanza kidogo aendelee kujifunza, kwa sababu tayari alikuwa ameshajisahau, na nikimtoa ni kwamba anaweza akaja akajisahau tena. Nataka ajifunze japo kidogo tu, ili ajue thamani ya watu wanaomthamini. Lakini baba, mpaka amekuita, ina maana ni kwamba ameona changamoto anazopitia ni kubwa, na ameona kwa kweli aweze kuzungumza na wewe. Yawezekana labda ameshajifunza hivyo vitu ambavyo labda tunataka ajifunze. Sikatai, Mira alikuwa anaelekea sehemu mbaya sana. Ni ngumu kwa mtu wa kawaida kuweza kuimagine ni nini ambacho kingempata. Ni dada yangu. Hata Lucy angekuwa anapitia huku Mira anakopitia, lazima angestahili adhabu. Mira ilibidi aelewe kwamba wewe ni baba, na unapomuonya kitu unamaanisha kwa sababu wewe unajua athari zake. Umetangulia kuliona jua kabla yetu sisi. Baba, pole. Tobias mwanangu, Mira ni kwa sababu hakupitia maisha ya shida. Alijiona kwamba anaweza kufanya kitu chochote kile ambacho anakitaka, na wakati mwingine hata alikuwa akinitetemesha kidogo. Baba yako natetemeka kwa sababu ni mwanangu, nilimpenda, nikampatia upendo wote wa baba kwa mtoto wake. Nilijitahidi hata kama mimi sina, lakini nilijitahidi Mira apate chochote. Nilimpeleka Mira shule ili aweze kuja kunisaidia kwenye kampuni, lakini Mira amekuja kuwa the worst. Yaani sielewi hata ni nini ambacho kimempata. Sometimes nawaza kama mzazi, where did I do wrong? Kwa nini imekuwa hivi kwa Mira? Nilimtaka awe better. Mzee wangu, sidhani kama hiki ni kitu cha wewe kujilaumu. Baba, kila mtu ana njia zake za kujifunza. Mimi nadhani huu ulikuwa ni wakati wa kwake wa kujifunza. Nadhani ilitakiwa apitie hii changamoto ili aweze kujifunza. Unajua watu wengine hawawezi kujifunza bila kupitia changamoto. Baba, wewe sio baba mbaya, wewe ni baba mzuri. Ndio maana una upendo. Ina maana ulijaza moyo wake kwa upendo. Sema yeye ndo kuona huo upendo. Unatushauri vizuri na pia unatushika mkono ili tuweze kufika. Tamaa zake mwenyewe ndo zilizomtuma akafanya yale aliyoyaona kwake yeye ni sahihi. Kwa hiyo baba, wewe hutakiwi kujilaumu kabisa, wala kuona kwamba eti ni baba mbaya. Hapana, ni yeye mwenyewe ameshindwa. Samahani, najua wewe ni dada wa Tobias na ni ndugu wa Mira. Mira kwa kweli anateseka sana mahakamani na anahitaji msaada wa kuweza kutolewa kule mahakamani. Maisha anayoyaishi kule ni maisha ya changamoto nyingi. Saa nyingine wanampiga, saa nyingine wanampa kazi ngumu. Unajua yule hajazoea kukaa mahakamani, kule magereza. Kwa hiyo naomba unisaidie kuzungumza na baba yako, aweze kumsaidia Mira aweze kutoka. Nadhani tayari atakuwa amejifunza vya kutosha. Anasema alizungumza na baba, lakini hadhani kama baba amemsamehe. Tafadhali na kuomba, najua aliwakosea, mumsamehe, na naomba uweze kuzungumza na baba yako aweze kumtoa.
Kumbe wewe ndo yule boyfriend wake alikuwa anakaa naye. Sasa wewe ulikuwaje unamwangalia mtu anaingia kwenye madawa ya kulevya na wewe ukamwacha? Nadhani wewe ndo ulitakiwa uwe mtu wa kwanza kuweza kumuonya asiweze kufanya hayo mambo, lakini wewe ulimwacha afanye kitu chochote anachokitaka. Robi, si ndio? Sikiliza nikwambie kaka yangu, mi nadhani hebu tuache maaskari wafanye kazi yao, kwa sababu wao ndo wanajua mtu aliyebadilika ama hajabadilika. Mimi hata nikienda kuongea na baba yangu alafu kakuta hajabadilika, wewe huoni kwamba hapo litatokea tatizo? Kama wewe mwenye mchumba mwenyewe amekushindwa, unadhani nani atakayemweza? Wakati wanasema mapenzi yana nguvu jamani, na unasikiliza sana mpenzi wako kuliko hata unavyomsikiliza mtu yoyote. Eti Hebu niambie wewe mwenyewe.
Sikatai, ni kweli hayo unayoyasema, lakini nadhani Mira hakunipenda kama mimi nilivyompenda. Na wakati mwingine nilikuwa nikimwambia kitu chochote kile, labda Mira usifanye kitu hiki, alikuwa anisikilizi. Nadhani hata mimi pia nimekosea. Nilitakiwa nichukue hatua mapema, sikutakiwa kumwacha mpaka ikafikia hatua hiyo. Lakini nilikuja nikazungumza na baba yako na kumwomba azungumze na Mira pindi nilipogundua tu kwamba anaingia katika masuala ambayo sio mazuri. Lucy anahitaji msaada ndugu yako. Sahau yale yote aliyowafanyia, naomba mumpiganie aweze kutoka. Amejifunza, amebadilika. Naamini ya kwamba atakuwa ni mtu mpya na sio yule Mira tuliyemjua. Naamini hilo kabisa.
Sijui, lakini siwezi kukuahidi kitu. Nitaongea na baba nione namna inavyoenda, ila sina uhakika. Nitajaribu.
Sawa, asante. Uwe na kazi njema.
Matatizo gani haya jamani? Matatizo gani haya jamani? Kila ninapoenda kuna mtu anayekubali kufanya kazi na mimi. Nimeenda kununua nguo hapa jamani, nguo ananiuzia nguo kama na ananiuzia kiwanja. He, Beti nikanunue nguo ile kwa bei ile, haiwezekani hata kidogo. Huyu anajikuta yeye nani? Huyu dada yake Tobias ni nani? Ama ameniuzia nguo kwa sababu amefikiri Tobias anabeba hizo hela na kuzileta kwetu. Mjinga kabisa huyu, tena hana akili. Kuwa anaziuza kwa gharama namna hiyo. Yaani mimi Beti nitoe pesa yangu nikanunue nguo hiyo? Nguo gani kwanza? Navaa jumba, navaa nguo. Mwili huu mdogo wote eti akaniuzie nguo 100,000 nguo moja. Hiyo 100,000 aliwahi kuishika au anaiongelea tu? Mshenzi yule binti kama kitu gani?